Ikanene mema, damu yako ikanene rehema katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, tunakuja mbele zako kwa damu yako ya thamani, ikaondoe uhalali wa nguvu za giza katika maisha ya mtazamaji, katika maisha ya msikilizaji, katika maisha ya watu wako. Nguvu za giza katika ulimwengu wa roho zilikopata uhalali wa kukaa zikaingiza mauti. E Bwana, ninaachilia damu yako ikanene rehema, ikanene rehema, si tu rehema Bwana, na mauti iliyokuwa imeingia kupitia dhambi, ninaachilia damu yako ikaleta ondoleo, ikaleta ondoleo katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho. Wewe ambao unaendelea kutufuatilia, wewe ambao uko mahali hapa, endelea kuomba pamoja nami, endelea kuomba pamoja nami, endelea kuomba pamoja nami katika damu ya Yesu. Endelea kuitia damu ya Yesu juu ya maisha yako, endelea kuitia damu ya Yesu juu ya maisha yako, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Nguvu za giza zilizokaa kwenye ufahamu zinazozuia kuelewa neno la Bwana, kwa damu ya Yesu saa hii naachilia damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu juu yako, ikalete kuelewa, ikalete kuelewa. Sasa tazama, tazama wanafunzi walipokuwa hawajaelewa, Yesu akafungua fahamu zao ili waweze kuelewa maandiko kwa damu ya mwana kondoo. Nami naachilia damu ya Yesu, nami naachilia damu ya Yesu ikanene kwa ajili yako, ikanene kwa ajili yako. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, nahitaji nikakuone, nahitaji nikakuone kupitia neno lako, kupitia neno lako. Saa hii naachilia damu ya Yesu, saa hii naachilia damu ya Yesu kwa wewe uliokuwa umefungwa katika ulimwengu wa roho, kwa wewe uliokuwa umezuiliwa kutembea na Bwana, kwa wewe uliokuwa umekata tamaa, neno la Bwana linaganga moyo kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, wa Nazareti aliye hai, wa Nazareti aliye hai. Katika jina la Yesu ninasimama kinyume na yule mkuu wa anga, yule roho atendaye kazi ndani ya wana wa kuasi, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, nikiangusha ngome, nikiangusha kila roho, nikiangusha kila wazo, kila kinachojinua juu ya elimu ya Mungu juu yako, kwa damu ya mwana kondoo aliye hai, katika jina la Yesu. Baba, ninakutukuza, Baba, ninakutukuza, Baba, ninakutukuza. Rabo shanda rabasia rapakuria mandorobosaka rima shando rabakuria. Yesu, ninakutukuza. Pokea utukufu na heshima, pokea utukufu na heshima. Zama ni zako, mamlaka ni yako, katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, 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 haleluya. Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kuendelea na somo letu linalozungumza kwa habari ya tambua umuhimu wa kuimarisha mahusiano yako na Mungu katika maeneo matatu. Tambua umuhimu wa kuimarisha mahusiano yako na Mungu katika maeneo matatu. Ninaomba mahali ulipoketi, ninaomba mahali ulipoketi na daftari yako, na Biblia yako na kalamu yako, tunapoendelea. Na wewe unatufuatilia kwa njia ya mitandao, unatufuatilia kwa njia ya kutusikiliza, na walioketi mahali hapa, naendelea kukualika kujifunza neno la Mungu. Kama nilivyotangulia kusema katika kichwa cha somo ambalo tutaendelea nalo kujifunza taratibu kabisa, kidogo kidogo, tutaendelea hatua kwa hatua, Mungu akitupa neema ndani ya wiki hii. Tumeanza siku ya leo na Mungu ametupa neema. Kwa hiyo wewe unaendelea kutufuatilia, nikukaribishe kuendelea pamoja nasi. Andika somo langu linalosema tambua umuhimu wa kuimarisha mahusiano yako na Mungu katika maeneo matatu. Tambua umuhimu wa kuimarisha mahusiano yako na Mungu katika maeneo matatu. Eneo la kwanza ni kumwamini Mungu. Eneo la kwanza ambalo tutaenda kujifunza ni kumwamini Mungu, na eneo la pili ni mahusiano yako na Mungu katika maombi. Lakini pia eneo la tatu Linazungumza kuimarisha uhusiano wako na Mungu katika kumjua yeye, katika kumjua yeye. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda kuangalia katika kitabu cha Waefeso 3, Waefeso 3 kuanzia ule mstari wa 17 hadi 21. Biblia inasema, Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani. Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina na msingi katika upendo, ili mpate kufahamu pamoja na watakatifu wote jinsi ulivyo upana na urefu na kimo na kina, na kujua upendo wake Kristo upitao ufahamu, kwa jinsi ulivyo mwingi, mpate kutimilika kwa utimilifu wote wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Kristo na akae mioyoni mwenu kwa imani. Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina na msingi katika upendo. Kuna kitu nataka tuangalie hapa. Biblia inasema Kristo na akae mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina na msingi katika upendo. Mkiwa na shina na msingi katika upendo. Tunataka tuangalie kitu kimoja hapa. Nazungumza kipengele cha kwanza kinachozungumza uhusiano na Mungu katika imani. Uhusiano wako na Mungu katika imani. Maana yake tunajaribu kuzungumza kwa habari ya kuimarisha uhusiano wako na Mungu katika imani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna tofauti ya imani ambayo inamkaribisha Yesu katika maisha yako. Kuna tofauti ambayo ya imani ambayo inasababisha Yesu aingie ndani yako, ambayo ni imani kabisa tunaiona, ambayo Biblia inajaribu kutuambia kwamba atakayeamini ataokolewa. Maana yake ni imani ya kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Lakini kuna imani ambayo ni endelevu. Maana yake unaendelea siku kwa siku unapoenda mbele za Mungu, unapoenda mbele za Mungu kila wakati lazima uende na imani. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tukaangalie, niruke kidogo tukaangalie kitabu cha Waebrania, Waebrania 11. Waebrania 11 mstari wa 6. Waebrania 11 mstari wa 6. Biblia yangu inasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana kila mtu amwendaye Mungu lazima aamini kwamba yuko, na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao, na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Kwanza tunaona hapa Biblia inajaribu kutuambia kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Maana yake hii ni imani ambayo tayari umeshampokea Yesu Kristo, ni imani ya kuishi. Na unapoenda mbele za Mungu, iwe ni kwa maombi, iwe ni kwa jambo lolote, kitu cha kwanza lazima uamini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu kutambua umuhimu wa kuimarisha uhusiano wako kwenye imani ya viwango hii. Maana yake Biblia inasema hivi, maana yeye huwapa thawabu wamtafutao. Maana yake ni imani ya kumtafuta Mungu ukiwa unaishi naye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kitu gani nataka tuone hapa? Kitu gani nataka tuone hapa? Mungu anatamani uhusiano wetu katika eneo la kumwamini uwe mkubwa, uwe mkubwa. Kwa sababu Mungu ametupa kuishi kwa imani, kuishi kwa imani, na kila anayemwendea lazima aamini kwamba Mungu yupo. Kila anayemwendea lazima aamini kwamba Mungu yupo. Lakini kitu cha pili, Mungu anawapa thawabu wale wamtafutao. Maana yake hauwezi ukamtafuta Mungu kama hauna imani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini imani hii, tukirudi kwenye Waefeso 3, Waefeso 3 anasema hivi mstari wa 18, ili mpate kufahamu pamoja na watakatifu wote jinsi ulivyo upana na urefu na kimo na kina. Maana yake ni viwango vikubwa vya kiimani, viwango vikubwa vya kiimani. Haleluya, haleluya, haleluya.
Viwango vikubwa vya kiimani. Viwango vikubwa vya kiimani. Maana yake mpaka imani yako ifikie urefu na kimo na kina. Haleluya. Usibaki tu na imani ile ambayo imekupa kumpokea Kristo. Maana yake imani yako inatakiwa iendelee kuimarika hatua kwa hatua, viwango kwa viwango, mpaka ifikie kimo, urefu, upana na kina. Haleluya. Haleluya, haleluya. Tunajaribu kuangalia mfano wa Ibrahimu. Ibrahimu alimwamini Mungu, na alipomwamini Mungu akahesabiwa kuwa haki katika kila jambo analolitenda. Katika kila jambo analolitenda Ibrahimu akahesabiwa ya kuwa ni haki. Na Mungu hakumpa mzao wakati wa ujana wake. Mungu hakumpa mzao wakati wa ujana wake. Lakini kwa nini Mungu hakumpa mzao? Alikuwa anatengeneza maisha ambayo ni maisha ya kizazi na kizazi. Maana yake alikuwa anatengeneza imani yenye urefu, yenye kimo, yenye upana na kina. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake Ibrahimu kila wakati aliendelea kuimarisha uhusiano wake na Mungu wa kiimani, wa kiimani. Kila jambo alilokuwa analifanya, analifanya katika imani. Na hata kama Mungu wake hakumjibu, haijalishi Mungu wake hajamjibu, lakini kinachojalisha uhusiano wake na Mungu kiimani usivunjike. Na watu wengi wameshindwa kuelewa hili. Mtu anaweza akamtafuta Mungu mahali fulani, anaenda kwenye maombi, alafu anaona Mungu hajamtendea wakati ule. Maana yake anajaribu kwanza kutegemea akili zake. Anajaribu kwanza kutegemea akili zake. Maana yake unapoanza kutegemea akili zako, unavunja mahusiano yako ya kiimani na Mungu. Tusome Mithali 3. Fungua na Mithali 3. Mithali 3. Mithali 3. Mithali 3 mstari ule wa 5. Mithali 3 mstari ule wa 5. Mithali 3 mstari wa 5. Biblia inasema tumaini Bwana kwa moyo wako. Tumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Tumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, yeye atanyosha mapito yako. Yeye atanyosha mapito yako. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inazungumza kwenye kitabu cha Mithali ule mstari wa 5:3-5, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Anajaribu kuzungumza nini hapa? Maana yake katika kila jambo, katika kila eneo, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Maana yake unapoona umeanza kutegemea akili zako mwenyewe, iwe ni kwenye maisha ya kimwili, iwe ni kwenye maisha ya kiroho, maana yake jua uhusiano wako na Mungu kiimani umeanza kuwa hafifu. Maana yake umerudi kutegemea akili zako mwenyewe. Tazama kitabu cha Wagalatia 3 mstari kuanzia ule wa kwanza. Biblia inajaribu kuambia, Paulo anawaambia Wagalatia, enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaloga? Maana yake si kwamba hawana akili, ila wamerudi kutegemea akili zao wenyewe, wameacha kutegemea na kuwa na tumaini kwa Mungu katika njia zao. Maana yake anajaribu kuzungumza kwamba katika njia zako zote, mstari wa 6, mkiri yeye naye atayanyosha mapito yako. Maana yake iwe ni njia ya biashara, wewe mtafute Bwana. Iwe ni njia kwenye njia ya ndoa, mtafute Bwana. Iwe ni kwenye njia ya huduma, wewe mtafute Bwana. Usije ukasema hii ni biashara, nitategemea tu akili zangu, na wala haina haja ya kutegemea imani. Maana yake kuna mahali utakwama.
Kuna mahali utakwama. Kwa nini nazungumza kuna mahali utakwama? Tunajaribu kuona Ibrahimu aliyekuwa akiimarishwa kama msingi wa imani ulimwenguni kote, na maana yake yeye ndio alitakiwa abebe, na abebe imani ambayo itaweza kubeba watu wote wanaokuja kizazi na kizazi. Tunaona mahali kadhaa Ibrahimu akawa amefeli sehemu moja. Kuna mahali ambako alirudi kutegemea akili, akaacha kutegemea imani aliyokuwa nayo kwa Mungu, akategemea akili ambayo ilikuwa ndani ya mke wake. Haleluya, haleluya, haleluya. Maana yake nini? Ibrahimu alikuwa anatengenezwa katika eneo la imani, alikuwa anajengwa katika eneo la imani, alikuwa anatengenezwa katika eneo la imani na alikuwa anajengwa katika eneo la imani. Ndio maana anaitwa baba wa imani. Kwa nini anaitwa baba wa imani? Maana yake yeye ndio msingi wa imani katika ulimwengu wote, na kupitia yeye mataifa yote yatabarikiwa, na kupitia yeye mataifa yote yatabarikiwa. Maana yake alikuwa anatengenezwa, lakini ilifika mahali ambako imani yake ilijaribiwa. Ilijaribiwa na eneo moja. Eneo la kwanza ilijaribiwa katika eneo la imani katika ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Imani yake ilijaribiwa kupitia ndoa na mtoto. Haleluya, haleluya. Kwa nini nazungumza hivi? Nataka tukaone kuimarisha uhusiano wako na Mungu katika imani. Mke wake akamwambia kwamba hatuna mtoto na hatuna mrithi atakayerithi katika maisha yetu, basi nakupa ruhusa, ingia ulale na mjakazi wangu Hajiri, naye atakupatia mtoto ili tupate mrithi atakayerithi. Basi hakuenda mbele za Mungu akajaribu kuitegemea imani yake kwa Mungu, aulize na Mungu ampatie thawabu ya mtoto. Akakubaliana na mke wake. Alafu alipokubaliana na mke wake akalala na Hajiri akapata mtoto. Lakini kwa sababu Bwana alikuwa amemwahidi atampa mtoto, majira yalipofika na yeye akapata mtoto Sara. Lakini ikafika wakati Sara anaonekana kuwa duni kwa sababu mtoto mjakazi amekuwa anakaribia kurithi. Sara akaona wivu, akamwambia Ibrahimu, mfukuze huyo, hatarithi pamoja na mwanangu, mfukuze. Haleluya. Kwa hiyo Ibrahimu aliporudi kwa Mungu, Ibrahimu aliporudi kwa Mungu, maana mambo yamekuwa mabaya, Mungu akamwambia msikilize mkeo. Maana yake nini nataka tuone hapa? Biblia inasema usizitegemee akili zako mwenyewe. Maana yake unapotegemea akili zako mwenyewe, saa biashara yako ulianza mwenyewe, saa imekwama, uwe na uhakika ukirudi kwa Mungu atakwambia ulianza mwenyewe, nenda kaendelee mwenyewe. Maana yake watu wengi wameshindwa kuelewa eneo hili la muhimu sana, kuimarisha uhusiano wako na Mungu katika imani. Maana yake Mungu anataka hivi, kabla hujafanya jambo lolote, kabla hujaamua eneo lolote, wewe weka uhusiano wako kwanza na Mungu kiimani. Hata kama mtu anaumwa kiasi gani, anataka kukata roho. Maana yake usikimbilie kutegemea akili. Mungu hajatuzuia kutumia akili, ila ametuzuia kutegemea akili. Maana yake usikimbilie kwenda kutegemea akili, kimbilia kwenda kutafuta Mungu wako yuko wapi. Bwana Yesu asifiwe. Napenda sana napojifunza habari za Daudi. Daudi alikuwa anamtumaini Bwana kwa moyo wake wote. Maana yake alipokuwa anaona Wafilisti wanampandia, wanaenda kumzingira, kumpiga, cha kwanza alikuwa hategemei kwamba majeshi yangu yako wapi. Cha pili alikuwa hategemei kwamba watu wangu wako wapi. Alikuwa cha kwanza anauliza, Bwana, nipande kupigana na hawa watu?
Maana yake alikuwa amemtegemea Bwana. Na kuna tofauti ya mtu ambaye ana mahusiano yake makubwa na Mungu katika imani na mtu ambaye anategemea akili. Haleluya. Haleluya. Maana yake kama una shida, inawezekana mtoto wako anaumwa, inawezekana una shida, migogoro mbalimbali, usikimbilie kutegemea akili. Maana yake utakuta mtu ana migogoro ya ardhi, mtu ana migogoro ya ndoa, mtu ana migogoro mbalimbali, alafu unakuta anategemea akili yake na anasema nitaenda mahakamani, nitaenda polisi, nitaenda. Na unakuta huyo ni mtu wa imani kabisa ambaye alipokea imani ya kwanza ya kumwamini Yesu Kristo, lakini anapotegemea akili namna ile, kuna mahali anakwama, utasikia watumishi mniombe. Sasa anatafuta msaada baada ya kutegemea akili. Maana yake kutegemea akili kunavunja mahusiano yako na Mungu katika eneo gani? Kunavunja mahusiano yako na Mungu katika eneo la imani. Ngoja nikwambie, tusome tena, turudi tena kwa Waebrania. Biblia inasema kwenye waraka wa Waebrania 10 mstari ule wa 38, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita roho yangu haina furaha naye. Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Maana yake imani yako ndio inayoamua maisha yako. Paulo pia anajaribu kuzungumza hivi kwamba mwenye imani haba anakula mboga, mwenye imani kamilifu hula yote. Maana yake kiwango cha imani yako ndo kiwango cha kuamua maisha yako. Maana yake imani yako kama iko kwenye viwango vidogo, uhusiano wako na Mungu uko kwenye viwango vidogo, maana yake ndivyo inavyoamua Mungu kukaa na wewe kidogo. Na imani yako kama kwa Mungu ni kubwa, ndivyo Mungu anavyoamua kujionesha kwako katika viwango vya imani yako. Kwa hiyo ni muhimu usiishie kubaki kwenye imani ile ya msingi kwamba ninamwamini Yesu Kristo, alafu ukasahau kwamba kuna hatua inayoitwa utukufu hadi utukufu, imani hata imani. Maana Biblia inasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Lakini tuangalie madhara ya kutegemea akili. Maana yake ni kusita sita. Mungu anasema hivi kwenye hiyo 38b, naye akisita sita roho yangu haina furaha naye. Naye akisita sita roho yangu haina furaha naye. Maana yake kwenye jambo lolote, imani yako ikisita, imani yako ikisita, Mungu anahama. Unapoanza kutegemea akili zako, Mungu anakuacha. Haleluya. Haleluya. Maana yake hiyo yote inatuonesha kwamba kuna uhitaji wa kuimarisha uhusiano wetu na Mungu katika eneo la imani. Kuna umuhimu wa kuimarisha uhusiano wako na Mungu katika eneo la imani. Maana yake mtu mwenye mahusiano mazuri na Mungu katika imani, Mungu anasema kwamba usizani tu kwamba Mungu anavyosema kwamba ninyi ni mboni ya jicho langu, na usizani kila mtu ni mboni ya jicho la Mungu hata kama ameokoka. Maana yake mtu ambaye ni mboni ya jicho la Mungu ni yule ambaye anamtumaini Bwana kwa moyo wake wote. Kwa moyo wake wote anamtumaini Bwana kwa moyo wake wote. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna hatari sana ya kutegemea akili zako na kuna madhara sana ya kutegemea akili zako pasipo kumtumaini Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukirudi tena kwa Waefeso 3:17 anazungumza hivi: Yesu Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani. Yesu Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, huko mkiwa na shina na msingi katika upendo. Huko mkiwa na shina na msingi katika upendo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikakuongezee pointi ya pili. Tambua umuhimu wa kuimarisha uhusiano wako na Mungu katika moyo ndani ya upendo. Tambua umuhimu wa kuimarisha uhusiano wako na Mungu katika moyo wako Ndani ya upendo. Tambua umuhimu wa kuimarisha uhusiano wako na Mungu ndani ya moyo wako katika upendo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nazungumza hivi? Tumeangalia sababu ya kwanza, tukaona kwamba Kristo anakaa mioyoni mwetu kwa imani. Maana yake imani ndiyo inayomleta Kristo akae mioyoni mwetu. Lakini mahali anapokuja kukaa, mahali anapokuja kukaa ni msingi wenye shina katika upendo. Ni msingi wenye shina katika upendo. Sasa lazima utambue mahusiano kama mahusiano, yawe ni ya kiimani, yawe ni ya kifamilia, yawe ni ya kindoa, yanajengwa au yanatengenezwa na kitu kinachoitwa upendo. Maana yake hauwezi kuimarisha uhusiano wako na Mungu, hauwezi ukamwamini Mungu, hauwezi ukakaa na Mungu kama hauna upendo na Mungu. Maana yake lazima utambue pia, ninapoimarisha imani au uhusiano wangu na Mungu katika imani, kuna hatua nyingine ambayo lazima nijue imani ile itakaa kwenye msingi gani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusome Mathayo 22:37 hadi 39. Mathayo 22 37 37 hadi 39. Mathayo 22 37 hadi 29. Biblia inasema hivi: akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Hii ndio amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza. Na ya pili yafanana nayo, nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Katika hizi mbili nasema, hutegemea Torati yote na manabii. Maana yake, kwa nini imani au Yesu anakaa kwa imani ndani ya moyo wako? Kwa nini Yesu anakaa kwa imani ndani ya moyo wako? Cha kwanza, lazima anapokuja kukaa akutane na kitu ambacho kinaitwa upendo. Maana yake ulimpenda. Maana yake umempenda, ndio maana ukamwamini. Ni vigumu sana kumwamini mtu usiyempenda. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nibadilishe mtazamo wako wa kiroho. Inawezekana ulikuwa unaamini kwamba maisha yako ya kwenda mbinguni yanategemea imani, lakini nataka nibadilishe mtazamo wako. Kumbe imani inasababisha Yesu Kristo kukaa ndani ya mioyo yetu, lakini msingi ambao anakuja kukaa ni upendo. Haleluya. Msingi anaokuja kukaa ni upendo. Maana yake sio pasipo imani hauendi mbinguni, ila kama hauna upendo ndio hauendi mbinguni. Maana yake kama ulikuwa unaamini kwamba pasipo imani siendi mbinguni, badilisha mtazamo wako, badilisha mtazamo wako. Ni pasipo imani, pasipo upendo hauendi mbinguni. Sio imani, ila pasipo imani Yesu Kristo hawezi kukaa kwenye moyo wako. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote na kwa akili yako yote. Maana yake kama umpendi Mungu hauwezi ukaishi na Mungu, wala hawezi akakaa ndani yako. Haleluya. Na mtu usiyempenda huyo na hakika ni vigumu kumwamini. Kwa hiyo jua, hata kama unamwamini Yesu Kristo, maana yake ulimpenda, ulisikia habari zake. Biblia inasema chanzo cha imani ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Maana yake kuna chanzo cha imani, sio imani peke yake. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo msingi ni upendo, msingi ni upendo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie tena katika Kumbukumbu la Torati 6. Kumbukumbu la Torati 6 mstari wa 5. Kumbukumbu la Torati 6 mstari wa 5. Biblia inasema hivi. Kumbukumbu la Torati 6 mstari wa 5. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Hapa inajaribu kuonesha vitu vitatu. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Maana yake Mungu kama Mungu hautampenda tu kwa moyo tu peke yake. Maana yake pia akili yako inatakiwa impende Bwana, nguvu zako zinatakiwa zimpende Bwana. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Maana yake msingi ulio mkuu, Yesu anajaribu kuongea, anasema hizi ndio amri kuu. Maana yake ndicho kinachosababisha mtu akishike na aende mbinguni, sio imani peke yake. Imani inasababisha Mungu kuja kukaa ndani yako, na anapokaa ndani yako msingi ni upendo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, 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 haleluya. Maana yake lazima ujue umuhimu wa kumpenda Mungu. Maana yake pasipo kumpenda Mungu, maana yake kama hauna uhusiano wako na Mungu, jua hauna upendo na Mungu. Kama huwezi ukamtegemea Mungu kwa akili zako zote, kwa moyo wako wote, maana yake viwango vyako vya upendo wako na Mungu vimepungua au havipo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikazungumze kitu kimoja. Mlango wa Kristo, mlango wa Mkristo kwenda mbinguni, lakini cha pili, mlango wa Mungu kuja duniani. Haleluya. Mlango wa Mungu kuja duniani. Kwa nini Mungu amekuja duniani? Au kwa nini wewe utaenda mbinguni? Lazima ujiulize haya maswali mawili. Kwa nini wewe unatakiwa kwenda mbinguni? Na kwa nini Mungu alikuja duniani? Tusome Yohana 3:16. Yohana 3:16 inasemaje? Yohana 3:16 inasema hivi: kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Bali awe na uzima wa milele. Lakini nataka tuangalie kitu kimoja hapa. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee. Maana yake kitu kilichosababisha Mungu kuja duniani ni upendo. Haleluya. Kitu kilichosababisha Mungu kuja duniani ni upendo. Ndio maana alimtoa mwanawe wa pekee ili kila amwaminie asipotee. Kwa hiyo sababu ya Mungu kuja duniani ni upendo wake kwetu. Hiyo ndio sababu ya Mungu kuja duniani. Maana yake cha kwanza, alimpenda mwanadamu, akatafuta kurudisha uhusiano ambao ulikuwa umepotea. Uhusiano ambao ulikuwa umepotea. Lakini chanzo chake au msingi wake ni upendo. Maana yake kama mahusiano yako na Mungu yalikuwa yamevunjika, maana yake jaribu kuchunguza katika eneo la upendo. Jaribu kuchunguza unampendaje Bwana. Jaribu kuchunguza unahusianaje na mambo ya Mungu katika maisha yako. Maana yake hicho ndio kipimo cha kwamba una uhusiano na Mungu au hauna uhusiano na Mungu.